Tumekuwa tukivibe na wana mitaani bana, Disco Vumbi tumechafua mzee, alafu ghafla bin vu kimya.
Hakukuwa na ukimya, hakukuwa na ukimya, tuliendelea kutoa ngoma. After Tumezenduka ndo tukaja tukatoa Twawangoja, ikafanya vizuri pia.
Okay.
After sasa Twawangoja kidogo ndo tuseme ugumu fulani ukaingia, umenielewa? Ugumu fulani, alafu tulikuja tukatoa ngoma inaitwa Row Your Boat.
Row Your Boat.
So it's like kama watu hawakutuelewa, yani unajua. Watu hawakutuelewa vile wakuta, ngoma ina gani hii nini, ushanielewa?
Aha.
So hiyo ndo kitu ili happen, lakini tuko na tulikuwepo na bado tupo, lakini kazi zinaendelea kufanyika tu.
Oya Kim, unajua niko off mic kidogo.
Yeah. Nakuelewa.
So naomba niulizie hili swali kama cartel iliwaathiri.
Bana nafikiri wamelisikia wa Moha, labda kwa upande mmoja ama mwingine kuhusiana na issue za cartel and vitu na vitu kama hivyo.
Kikweli kabisa ilipoingia system ya macartel ndo wana run industry ilituathiri, umeelewa?
Yeah.
Lakini sasa kwa uwezo wetu ule mdogo ambao tuko nao hatukuketi tu, tulikuwa tunafanya vitu chini ya maji polepole tunaachilia. So saizi tumeamua turudi rasmi na tunafanya kazi vizuri.
Okay.
Lakini wajua popote pale palikuwa na mwongozo ulikuwa uko mzuri, hakuna watu ndo wa kusema, ilikuwa kwa kila kitu kinaenda shwari.
Yeah.
Lakini sasa kulipokuja ingia kwamba watu ndo kusema, mtu fulani akisema ndo kitu kinafanyika.
Ndo, aha.
Ona sasa kidogo mambo
Yakavurugika.
manake usikizwi, ukitaka kusema jambo ambao mpaka fulani.
Tulia kwanza. Mpaka fulani aseme.
So ikabidi hivyo.
Hivi pale WATU WAZIMU tuko wangapi mzee?
WATU WAZIMU tukianza kabisa, yani ile tukianza 2006 tulikuwa watu watatu, tulikuwa kwa Mfalme Moha, Nasbi na Boiza. Then Boiza akaja aka drop out kidogo, tukamchukua Master ndo tukafanya naye Twawangoja, then kuendeleza.
Bana WATU WAZIMU wako ndani ya nyumba, naona kuna mwingine kwenye line ya simu. Sauti ya Pwani, hello.
Hello, hello, hello.
Oh, inakuwaje?
Poa bana, niambie.
Kama kawa, nani huyu?
Patrick Mwambire huyu kutoka maeneo ya Malindi huku.
Patrick Mwambire au Tamalindi Massive. Malindi kwa semaje bro?
Ah, Malindi mbona kuko poa mwanangu?
Yeah.
Eh.
Tuko na WATU WAZIMU ndani ya nyumba na Messi Mugasi. Bana demu wa Sheshe.
Eh, akia Mungu jamaa mpotea kweli, yani hata nashangaa ni watu wenye nawapenda sana hao.
Yeah. Bana swali lolote kwa WATU WAZIMU?
Eh, mimi naweza uliza tu kwa nini wame lost kwenye mziki. Si hapo kwako?
Moha yuko hapa.
Naweza kuwauliza tu kwa nini wametuacha sana mashabiki wao na vile tunawapenda watu wa Malindi.
Okay, sasa nafikiri ashalipata swali hilo, atakuwa na kujibu mzee.
Ah, ni sawa.
Mie Mwambire. Bana anauliza swali ambalo nilikuwa nimetangulia kukuuliza.
Okay, ni hivi jamaa. Si kwamba tumewaacha watu wa Malindi, ni kwamba ngoma ziko, lakini wajua watu wengi hawalikuwa wako katika social media nini.
Yeah.
So saizi ndio imeanza kushika kasi, kila mtu ana smartphone nini, saizi zimekuwa nyingi, yani si kama kitambo.
Okay.
So ngoma ziko katika YouTube channel yetu, ingia WATU WAZIMU Music, ngoma ziko YouTube channel. Ukiingia Mdundo ukiandika WATU WAZIMU ngoma zitakuletea. Kuna individual songs ambazo tumefanya kila mtu kivyake.
Okay.
Akiingia pale katika Google search akiandika tu Mfalme Moha ngoma zinatiririka. Akiandika WATU WAZIMU ngoma zinatiririka. Ngoma ziko nyingi. Kuna zile ziko tushaziweka, tushazi upload, na kuna zile ambazo hatuja upload.
Yeah.
Na kuna zile ambazo tushatumia ma presenters na kuna zile hatujatuma.
I'm Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini zingine ziko tayari katika platform media, hizi social media platform. So ni mtu mwenyewe aingie aangalie katika digital platform ngoma ziko. Yaani kama umetumisi wewe ukiingia tu pale ukiandika WATU WAZIMU. Shida ni kwamba watu wakiingia wanaandika Tumezenduka. Umeelewa? Mtu ai hawa jamaa Tumezenduka, yoingia tayari Tumezenduka.
Yeah.
So Tumezenduka inakuja.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini haoni zingine.
Hazioni zingine.
Lakini ukiandika WATU WAZIMU ngoma zinatiririka nyingi sana.
Yeah.
So ni wewe sasa utachagua gani ya kusikiza, lakini ngoma ziko nyingi nyingi nyingi.
Naona mkono wa kulia kwako kuna bingwa hapa.
Yep.
Labda kwa wale mashabiki bana wasaidie kuconnect data vizuri. Ziko kidogo ndio maana naona Messi anang'ang'ana kumtafutia hii headset.
Yo, yo.
Yeah, so inakuwaje mzee?
Chonjo sana.
Bana kwa wale wana ambao sasa hivi ndo wanakutegea,
Yep, mi naitwa Master Wazimu, natokea Watu Wazimu.
Eh.
Ya, na I'm the producer of Watu Wazimu sasa hivi.
Oh, so wewe ndo unakaaga kwa kick na snare.
Ya, mimi sasa ndo natengeza mambo yote, mazagazaga yote, hata this brand new song hiyo iweke, mimi ndo nimeproduce na zinginezo. Yep.
Bana, karibu sana ndani ya Sheshe. Bana, watu wazimu zamani sana tulikuwa tunaishi nao. Sema wakaja wakatuacha hanging, lakini haina kesi, haina ngwangwa. Sema Messi, sijui ni kwa nini umemtoroka hapa, sielewelewi. Lakini mwisho wa siku tutakuwa tunapiga story na Messi Mgasi, angalau atuambie ni kitu gani ambacho kipya kinakuja upande wa video. Kama alivyosema, nishike video itakuwa na drop soon. Au Tanasio Cuts Production. Bana Oms, OZ tayari ushajua amekaa kwenye kamera na nafikiri itakuwa bora zaidi. Lakini sasa hivi tuzungumzie game Watu Wazimu.
Yep.
Bana, tumekaa kwa game, tumesoma vizuri. Je, unahisi ni kitu gani ambacho mlikuwa hamkifanyi na sasa hivi mnaweza kifanya mkajaribu kublend? Kwa sababu umeniambia mlitoa Royal Boat ni kama wana wakawa hawaelewi vizuri, yani wakawa hawajasoma vizuri.
Yes.
Je, ni kitu gani ambacho sasa hivi mnahisi kwamba mmekifanya na bila shaka mashabiki watakuwa wanasoma vizuri?
Wajua, ukisikiza zile ngoma zetu tulikuja tumezenduka, tukaja tuwaongoja, alafu tukaja tukachange, tukaanza kuimba vitu ambavyo ilikuwa Mombasa ama Pwani bado.
Havijakubalika.
Umeelewa? So lakini at this time saizi ndo wameanza kuviona vile vitu.
Ah, okay.
Umeelewa? Lakini ingekuwa walitusikiza wakati ule, wangeona wa jamaa mziki wao ulikuwa uko tayari umetangulia.
Yeah.
Umetangulia.
Ushanielewa?
Ah.
Lakini wakaona tunawapeleka mbio sana. Kuna mbona tuwaelewi hawa?
Eh.
Ushaelewa? Bado wakawa wanataka zile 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 zetu zile za zamani zamani. You understand?
Yeah. Yeah.
Lakini sasa saa hizi wakisikiza wataelewa kwa sababu saa hizi ndio wamefika pale ambapo walikuwa kwafaa wafike kuanzia hiyo miaka ya nyuma.
Yeah.
Walichukua muda sana kufika. Unajua unaweza angalia mziki hivi, ukaangalia zile style tunaimba sisi na wengine wanaimba.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Ukuta sisi tukiimba vile wale wengine wanaimba unakuta bado inasumbua nyumbani. Watu hawataki kuwaelewa.
Yeah, sure. Yeah.
Lakini sasa saizi washakubali wakaona kuna kitu kimebadilika. Umeelewa? So saizi wanatuelewa na ile mziki ambao tunafanya watatuelewa tu vizuri.
Yeah. Heshima ya game kwa ma legend wale watangulizi wa game iko vipi bana nini kwenye industry ya Mombasa?
Kifupi naweza sema bado tuna ma legend wana struggle.
Wana struggle.
Yeah, bado wana struggle, hakuna ile heshima yao. Umeelewa? Si watu wengi wanawatambua ile, yani ukifika mahali unajua kuna sijui niseme hii lakini acha tu tutapiga hizi story off air.
Ah, oh.
Naona naelekezwa hapa.
Naam.
Sema Lui hapa kidogo alikuwa anafanya vitu ndo nikawa najaribu kumwelekeza. Labda kama kuna swali lolote kwa watu wazimu.
Mi swali ni rahisi sana.
Naam.
Watu Wazimu comeback huwa si kitu rahisi sana,
Yeah.
Kabisa.
na inahusisha kujipanga kwa ziada. So sijui mmejipanga vipi kurudi kwa game na kutake over, kwa sababu hivi tunavyoongea competition iko kubwa, na nina imani kwamba nyinyi competition yenu si dhidi ya wasanii wa pwani bali wasanii wa Afrika Mashariki, tukiongelea Wasafi.
Yeah.
So mmejipanga vipi kuweza kutake over back industry, kwa sababu nyinyi ni watu tumewakubali licha na wazimu, basi tunawaheshimu.
Yeah.
Hey. Swali lingine moto sana. Okay. Hatujaangalia ati pwani peke yake, tumeangalia East Africa. Understand? Ndio maana tunafanya vitu ambavyo vinaelekea kulingana na East Africa game vile inavyokwenda. Ndio maana nikakwambia kwanza kabisa tulipopiga Royal Boat watu hawakutuelewa, lakini sisi tulikuwa tuna target marketing kubwa East Africa.
Eh.
Understand? Lakini sasa watu kawa bado kuta kama waelewi, ma presenter pia kawa waelewi, wamsukumania ngoma kwamba hii ngoma imeketi ki Nairobi Nairobi hivi.
Eh.
Ona haelewi yani, ushanielewa? Lakini wangetuelewa kwamba sisi malengo yetu ilikuwa ni nini wakati huo, basi ingekuwa labda sisi ndio tulikuwa tungeipeleka industry kivingine wakati huo.
Kivingine. Ah, yeah.
Unaelewa? Alafu kitu nyingine pia at that time hatukuwa na management nini, at least saizi tuna watu kidogo wawili watatu ambao tunaweza keti tukashauriana team.
Mkad. Yeah.
Unaelewa? Ukiwa na team unajua mnasonga. Hichi na hichi tufanye vipi, hichi na vile tufanye vipi, ili tuweze kusonga zaidi na tufikie malengo ya watu wengine ambao tuliwafikia, wamefikia.
Muhimu sana.
Sawa, nakubali ya upo uwezekano kwamba kwa sababu ya management Pale itakuwa tofauti na ile ya kwanza.
Kabisa.
Tulikuwa na nyinyi show ya, ilikuwa show gani ile ya
Uko juu uko na mzee mbele ya si
Chumani, I think. Si Chumani pale mpaka tukatorokana.
Marereni ama
Tulikuwa kuna ya Chumani, alafu
Ya Chumani ndo tulitorokana.
tulitoroka na Chumani.
Eh, kwa sababu sijui ilikuwa nani aje alafu akuje ikawa Jakuga ndo tulikuwa tuko nao Chumani.
Mimi nakumbuka tulishafanya naye Chumani, tukatoka tukaenda Ganze, wewe na wale majamaa Likoni wanaitwaje?
Nakumbuka.
Lebanon, Ganze Lebanon, wewe ndio hivyo.
Yeah. So narudi tena kuuliza swali kwamba sawa, mmejipanga, mmerudi kwenye game na game imebadilika.
Naam. Kweli kabisa.
Ule kweli ile game tulikuwa tunapiga kitambo sio game ambayo ipo sasa hivi.
Kabisa kabisa.
Alafu nikawatazama pia nyinyi mmebadilika.
Ndio.
Mmenyanyuka pamba vibaya sana, sio wale watu wazimu wa kitambo tulikuwa tunawajua.
Yeah.
Jamaa, kuna kipi ambacho mnakifanya tofauti na mziki?
Tofauti na mziki. Okay, kimimi upande wangu tofauti na mziki, mi ni mfanya biashara mbali na mziki. Mfanya biashara.
Biashara gani na uko katika nafasi ya kuiadvertise biashara, bro?
Okay, biashara ambayo nafanya nimefungua movie shop pale mtaani, movie shop yangu ina run.
Yep.
Vile vile pia mimi ni mshauri wa vijana, umeelewa?
Wow, nice, nice.
Vijana wengi wananifuata kwa ushauri nini. Naitwa na mashirika kwenda kufanyia vijana ushauri, kwanza haswa haswa bodabodas huwa tuna deal nao, tunawaita seminar nini, tunawafundisha mambo na human rights, ili waweze kujielewa na wale haki za wenzao, haki za kibinadamu zinasema nini, ili kwa jua bodaboda wengi huwa ni watu wa violence sana sana.
Wow, nice. Nice.
So tunajaribu kuwaeleza jinsi gani wanaweza ishi na jamii vizuri.
Na pengine swala hili labda limeweza kufungua bongo tofauti.
Kabisa limenifungua kitofauti zaidi, kwa sababu vile nikihandle issue zangu na watu ambao nawasaidia kimawazo, na handle tofauti na nawaelezea jinsi gani ulimwengu ulivyo, ili nao pia waweze kuketi sawa. Ndio maana ukituangalia twajaribu, lakini maisha yetu tunayapeleka vizuri.
Yeah.
Unajua ukiwa msanii ambao ulikuwa unajulikana unafanya vizuri, alafu tena ghafla industry kile ukijaribu wapi wapi, wengine wanaingia katika depression, wengine wanaamua kufanya vitu ambavyo tofauti, umeelewa?
True. Very true.
Exactly.
Lakini sisi tumejaribu kuhandle hiyo kwa sababu sio yenye tayari tunajihusisha na organization tofauti tofauti ili kuhandle issue za vijana tofauti tofauti.
Yeah.
So tunachukulia tu life easy na tuipeleke vile inavyokwenda pole pole.
Right, tukubali matokeo.
Kabisa. Yeah.
Nataka kukualika rasmi hewani. Kuna vijana hivi kutoka maeneo ya Concordia pale.
Yes.
Mshikaji fulani hivi ambaye alianzisha hall ya movie ya kuonesha ma movie nini nini, then pia yeye anauza movies, but huyu msee ameorganize vijana wa mtaani akawaambia lazima tuwe na focus ya future. So akatengeneza Two Slides Youth Group. So Two Slides Youth Group hivi tunavyoongea wako na talent tunaita talent search, kitu kama hiyo itakuwa inafanyika karibuni. Na yule bwana, kila mmoja aliyehusika katika ile talent search hajalipwa. Kila mmoja amejitolea kwa ajili ya kusupport industry. VJ Chris yuko pale, Ian producer yuko pale, mimi Captain Louis niko pale, Sheshi la Pwani niko pale. So nikisema hivyo namaanisha point uliyoongea kuhamasisha bodaboda.
Yes.
Ile sehemu bodaboda ziko nyingi sana.
Kabisa.
Mbona nisikualike uje uongee tu kuhusiana na swala hilo?
Sawa.
Mimi niko free. Tutapanga ratiba, niangalie programu yangu inasemaje kimaisha yangu na kazi zangu.
Yep.
Nikiona napatikana, mimi niko available.
Yep. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia basi itakuwa poa sana tushirikiane kwa sababu sijui mimi huambia wasanii kwamba huu ni mwito. Bro, kabla mwanzo watu wazimu nikiwa Radio Kaya na Chipkiza Kaya.
Kabisa kabisa.
So ina maana kwamba them days bado ilikuwa lengo lile moja.
Kabisa. Kwa sababu
Na mpaka leo 13 years zimepita, lengo linabaki lile lile moja.
mimi before niingie music nilianza kama drama. Niliingia drama, nikapiga choral verse na nikaa niko katika peer education at that time.
Yeah.
Umeelewa? So kuna watu walininacha. Tukawa tunaingia mashule tunafungua clubs hizo nini, umeelewa?
Yeah. Yeah.
So nimezunguka ya kabisa, tumezunguka shule nyingi, umeelewa?
Journalism club, inspiration clubs.
So hiyo ndo kitu ilikuwa kwanza, umeelewa?
Yeah.
Sasa ndo music ikaja ikaingia baadaye, umeelewa?
Alright. So ina maana kwamba rasmi ndani ya Concordia nafasi ikipatikana tutakuwa wote.
Kabisa.
Mimi natumikia jamii.
Kwa sababu yote ni kunurture talent.
Natumikia jamii.
Asante.
Bana nasema shukran sana LU to the I. Bana tumepiga story na Moha wa Watu Wazimu, bila kumsahau Master wa Watu Wazimu yuko. Bana kidogo bana kidogo tu nikuulize, nikurudishe nyuma kidogo. Umeniambia ni Boiza ndo alidrop.
Yes.
Labda ni kitu gani ambacho kilimfanya Boiza akadrop? Kwa sababu kuna bingwa hapa ananiambia amekuwa superstar na jina la Boiza na Boiza mwenyewe hata hamjui.
Walai siwezi jua shida ilikuwa wapi, but kulikuja katokezea tu mvurugo kidogo, then watu wakawa wamenyamaza.
Aha. Okay.
So walivyonyamaza, mimi nikasema mimi sitaki kulemea upande wa Nas B, maana alikuwa kwa hiyo issue ina happen between Nas B and Boiza. Nikamwambia sitaki kuwa upande wa Nas B wala Boiza, so mimi nitasimama katikati.
Okay.
Yoyote ambayo you feel free aje tuongee na tusuluhishe mambo, to move, aje. Umeelewa?
Bana kulikuwa na issue kati ya Nas B na Boiza.
Eh.
Bana Moha watu wazima nafunguka ndani ya Sheshe la Pwani. Bana wacha tuende msikitini alafu baadaye tutakuwa tuna sign out na Messi Mugasi bila kusahau watu wazimu ndani ya nyumba. Mimi nafahamika kama Y. Bana.